How are you? How are you? Ni Eric Omondi hapa. Welcome to yet another episode of How to Be. And today we are talking about East Africa's, actually Africa's most effective president, Dr. Magufuli. Now, ni rahisi sana kuwa Daktari Magufuli. You only need vitu tano, five things to be the best president in Africa. Number one, you need presence, arrival. Ukifika mahali, let your presence be felt.
Bwana Waziri, siku mingi bwana. Juzi tulikuwa pale Ikulu. Uko salama? Watoto wakoje? Waziri wa fedha huyu. Waziri wa kilimo. Habari gani?
Mzuri sana.
Kazi nzuri unafanya. Nipigie simu njoo Ikulu tunywe chai.
Tapiga.
Wafanya nzuri sana kilimo. Kwa sasa hivi tuko na mbuzi ngapi Tanzania?
Tuko na 2000.
2000, tuongeze mbuzi bwana.
Lazima.
Tuongeze mbuzi na ng'ombe pia. Tukue na maziwa. Tufanye kazi pamoja hapa, kazi tu vipi? Haya, tupate kuelekea.
Number two, service. Hapa kazi tu.
Ndege hizi tupate kuosha, alafu tupate kutengeneza mahali hapa.
Hands-on. Make sure vitu ziko sawa pale. We, mbona bana lile osha lile ndege bana. We, ongeza chumvi kwa hiyo chakula bana. We, zima stima. As in, make sure that people are okay. Your people are okay.
Hii iko na credit hii. Haitumii credit hii. Kwa inaongea hii? Kwa nini aongee Kiswahili huyu? Aongee Kiswahili kwa nini? Anaongea lugha gani? Lugha gani hiyo? Mbona tusitafute wa Kiswahili bwana? Utamaduni. Msichana huyu ni wapi? Wa Kenya. Tupate kujuza za Kiswahili bwana.
You deliver service by example. Don't just let people do the work. Be an example.
Lazima tuwe na utu pia.
Kuwa on the ground. Service.
Mkurugenzi, habari gani?
Mzuri sana.
Kazi mnafanya nzuri sana.
Tunajaribu.
Airport safi sana. Manake pia tunasema tumiliki ama tupate kufikia wale western world. Ushaelewa? Waziri? Waziri? Wacha nikupigia simu bana. Nipo Morogoro. Nipo Morogoro hapa bana. Patana Ikulu. Shukrani. Ufanya kazi nzuri sana. Umesema inaenda mbele inarudi nyuma. Maanake nilienda kule South Africa ni mbele tu. Sasa Tanzania tukue na mbele na nyuma ama vipi? Kuna wale wanapita hapa? Hapa ni wapi? Hapa mzigo tu.
Number three, you need to be a people's person.
Habari ya mama? Tuko salama? Samaki hizi ni za Tanzania, sivyo? Hizi ni samaki za Mwanza. Za Arusha na Mwanza.
Ndio baba.
Kama Watanzania tupate kula samaki za Tanzania. Samaki zinaelewa Kiswahili.
Unatembea pale usije ukawa uko angani. Mara kidogo tu just unapia tu kama malaika. Sure. Magufuli ametoka wapi wewe? Huyu ni Magufuli. Yaani nowhere. Tunadhani uko Morogoro. Kumbe uko wapi? Uko Arusha. Tukikuona Arusha tunadhani uko Arusha. Kidogo kidogo uko wapi? Uko Dodoma.
Pesa inaweza kuwa Kenya lakini samaki kwa ya Tanzania. Asante sana. Samaki hii sio samaki ya Tanzania tu. Samaki ya CCM, samaki ya nini?
Ya CCM.
Chama cha Mapinduzi, inapindua, inapinduka. Inapindua inafanya nini?
Inapinduka.
Mama, samaki nifungie.
Number 4, speech.
Taifa letu tuwe na watu tunapendana.
Ukifungua kinywa kuongelesha watu, lile jambo ambalo unalisema lisiwe ni lile jambo lile lile tu. Ushaelewa?
Watanzania wenzangu, nchi hii hatukuijenga kwa ubinafsi tu. Tujenge Tanzania kutoka Dar mpaka Moro. Hapo vipi? Watoto wapate kusoma kindergarten hadi chuo kikuu downtown. Hapo vipi? Hapo vipi? Sio ati kesho ghafla Vicenti hatuna. Mara tumerudi Madale. Tubaki hapa Tandale. Tubaki hapa wapi?
Tandale.
Kama vijana wanajituma hapa muziki, wanaimba hapa. Sankoro, waziri wa fedha kuja hapa kidogo. Wajua vijana wanajituma hapa Tanzania sana kushinda wazee. Wajua ile Sankoro. Unaelewa? Hebu tuone kidogo. Sankoro. Wazee tuna unyonge kwa nini? Hebu nisaidie kwenda pale Ngororo. Pale Ngororo. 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 Kisha Sankoro. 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 Pale pale Ronaldo pale. Namuona Salome hapa. Salome njoo.
Ukiongelesha watu wako wa Tanzania, speech, Speech lazima ikuwe funny, lazima ikuwe una touch base, lazima useme vitu na ushaelewa. Speech, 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 very important.
Nawaambia kioo akidanganyi mama. Amejipodoa akapodoka. Salome ampendeza.
Number 5, last but not least, budget, economy. Hakikisha una save pesa kusaidia watu. Usije mbona upande Mercedes na kuna daladala.
Usafi ni muhimu sana. Kazi ya samaki pia naona endelea vizuri sana Morogoro. Ha? Asante sana. Lakini tunaenda wapi? So, tunaenda hapo Morogoro? Ni kilomita ngapi? Hakuna haja tutumie mafuta ya gari. Ha? Nitafutie daladala
Mbona upande Mercedes kuna, mbona upande ndege na kuna tuktuk pale?
ama baiskeli bana. Tuende kwa haraka, kwa mwendo wa kasi. Tusiharibu, unaweza funga mheshimiwa. Unaweza funga hapo. Tusiharibu nini? Haya, kwa haraka tu tufike Morogoro ni hapa tu.
Make sure you save budget. Save so that the money can go trickle to the people. Very simple.
Na tuende pale. Kwa utaratibu tu bana. Pole pole tu. Sio kwa haraka. Hey. Kwa utaratibu tu. Hakuna haja tunatumia mafuta saa zingine na tunaweza tumia daladala. Pesa ile tutumie kuendeleza Watanzania wenzetu. Manake hapa kilomita 2 unaweka mafuta ya gari na pesa inaenda. Sio leo. Na hapa hakuna foleni. Hakuna jamu ile. Eh? Watanzania tupate kwenda pamoja.
And so that's how to be Magufuli. Jambo ni lile lile, hamna lingine. Usikuchukua jambo simple ukafanya nyeti. Hamna. Ni lile lile tu, hamna lingine. 5 things you will be the best, the most effective president in the whole of the world. Africa, the whole world. How to be Magufuli. 5 things. And now, this has been How to Be. And mimi naitwa Eric Omondi, lakini wewe unaweza kutusaidia. Unataka kujua how to be nani? Inaweza kuwa ni wewe. Usije kuwa na wasiwasi. Kama unataka tufanye wewe, ama inaweza kuwa ni nani? Inaweza kuwa ni Wema Sepetu. Inaweza kuwa ni mtu yoyote yule. Shelewa. Shelewa, lakini hamna lingine. Ni lile lile tu. Hapa kazi tu.